Dozen Selection.
I mean amemweka Professor Jay kwenye Instagram yake pale. Hivi ni DP ile? Pale kwenye kile kipicha chake pale juu. Hajaweka sura yake, kaamua kumweka Professor Jay. Alafu mimi nikajua labda kaweka leo tu ataacha, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda namuona tu mjomba amepoa pale juu. Sasa Mbuzi Lunya inakuwaje? Kuna namna au
Professor Jay bwana ni baba yetu sisi, kila mtu anajua, hakuna mtu ambaye ajui kama watu wote ambao tunafanya hip hop Bongo, Professor Jay ni mmoja kati ya watu ambao ametuinspire sana, yani sisi vijana na watu wengi kiujumla, kwa sababu amekuwa katika mziki huu muda mrefu sana wa hip hop, umeona ameshawishi mpaka wazazi wetu waturuhusu kuimba, mziki kuonekana sio uhuni. Professor Jay yeye ndo alisababisha hivyo, umeona. Na sio tu kwenye hip hop, hata kwenye muziki mingine pia ana mchango wake mkubwa sana, umeona, kwa sababu yeye alikuwa na rap pia, lakini alikuwa anashirikiana na wasanii wa kuimba na nini. Kwa kitu kikubwa ambacho mimi kimenifanya niweke profile yake ni kwa sababu nilikuwa nataka ajue kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao naheshimu kitu ambacho amekifanya mpaka leo hii, na anaendelea kusaidia watu na anaendelea yupo bado kwenye muziki, anaendelea kusaidia wasanii wengine wapya na nini, na bado anashiriki kwenye kutukumbusha kwamba oya, msisahau tukuimba muziki ya kisasa, sawa, kuna muziki ya kuelimisha na nini. Kwa hiyo nimeweka ili yani kuashiria au kwa sababu yupo anaona, umeona, kwa hiyo aone kwamba bwana, kumbe nilichokifanya ni kikubwa na madogo wana appreciate.
something good? I got you.
Something up.
Ai, sasa
Yeah. Profesa anastahili hiyo na zaidi. Yeah.
Afu Profesa tuko nayo juu yani.
Si ndio?
Yaani kama ni midundo na vijana anaigonga yani. Huyu hapa. Sasa Lunya ameona profesa au hajaona, na kama ameona respond yake imekuwaje?
Amenicheki kwa sababu mimi nilimtumia message akanijibu, akaniambia bwana, nimefurahi sana, nimeona umeweka profile picture yako picha yangu, umeona. Nikamwambia mimi ndo nakushukuru wewe kwa mziki na njia ambayo ametuchongea sisi. Mimi naona kuna wasanii wengi wakubwa mimi nakutanaga nao, lakini naona kabisa ninahisi na wao wenyewe mara nyingine wanalalamika kwamba wapewi heshima na wasanii wa sasa hivi.